محى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى ثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من Allah إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن Allah هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وكونوا مع الصادقين. صدق Allah العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. معاشر الحاضرون الأفاضل، أسأل Allah كما جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا مع سيد التقى محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة معا. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa akatukusanye tena tukiwa na mtume wetu Muhammad katika pepo. Na kwa hakika hakuna mtu ambaye ana imani ya Uislamu halafu moyoni mwake hakuna tamaa ya kukutana na mpenzi wetu mtume wetu Muhammad. Kullul qulubi ila alhabibi tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakarta Muhammada sarat dumu'ul arifina tasilu huwa Muhammad huwa nabrasul huda hadha likulli alalamin rasulu. Iwe nyoyo zote zilizomtambua mtume zinamili kwa mtume Muhammad. Na kwa nini zisimili wakati siku ya Kiyama yeye ndiye atakayesimama kututakia shifa? Unajua itakuwa ni siku gani? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Mtu anamkimbia babake, anamkimbia mamake, anakimbia watoto wake, anakimbia aila wake wote, kwa sababu kuna jambo limemshughulisha. Unadhani mbio zao hizo wako wanakimbia, watafika kwa mtume wetu Muhammad. Ya Muhammad, ala tashfa'u lana ila rabbik, hautatutakia shifa sisi kwa Mola wako? Ona hali yetu, anzur ila ma balaghna fihi, ona tulipofikia hapa. Mtume anasema ana la, hiyo nafasi ya kukutakieni shifa ni ya kwangu mimi, kwa sababu khasatan likulli nabiyin da'wa, inaelezwa kuwa kila mtume alipewa dua. Alipoulizwa mtume, fa kaifa da'watuka ya Muhammad ala ummati, dua yako ni ipi ewe Muhammad kwa ummati wako? Anasema iddakhartuha shafa'atan li ummati yawm alqiyama, Mimi sitaomba kitu kama waliopita mitume kabla yangu. Mimi nitaiacha dua yangu iwe shifaa kwa ummati wangu siku ya Kiyama. Anasema mwenyewe Mtume, nitasimama mahala nilipokaa, fayathuru min majlisi ma huwa atyaba rihin shammaha qattu ahad, mahala nilipokaa itatoka harufu nzuri. Hakuna mtu aliyewahi kushumu harufu nzuri kama ile itakayotoka mahala alipokaa Mtume, siku ambayo tuko katika uwanja wa mahshar tumekusanywa hapa. Anasema kisha nitasogea mpaka mbele ya Allah, yatalala nuru baina mawdhi'i jasadi min mawdhi'i ra'si ila mawdhi'i qadami. Anasema itatoka nuru kutoka kichwani mpaka miguuni. Atasali rak'ataini thumma yatilu fi sijdatihi al-akhira, sijida ya mwisho Mtume atarefusha mno. Allah atamwambia kum ya Muhammad washfa' man tushaffa, simama Muhammad umtakie shifa, unataka kumtakia shifa. Mtume atasimama atawatakia shifa, watu wataondoka pale. Kwa nini asiwe tunaimwelekea sana? Mtume anasema kuna kundi litabakia pale, watu wote wakisha kuondoka, waliokuwa na imani kumwamini Allah na mitume wake, kuna kundi litabakia kwenye uwanja ule, halitaondoka. Watasema laqad wajada almuslimuna man yashfa'u lahum, jamaa, Waislamu wameshapata kuwatakia shifa, faman yashfa'u lakum, sasa nyinyi mliobakia, nani atakayewatakia shifa? Wataanza kutafuta nani nani nani, wasimpate. Mmoja atasema ha huwa Iblis, jamani, Ibilisi huyo hapa mbele yetu. Huwa alladhi yashfa'u lana ila rabbina, ndiye atakayetutakia shifa kwa Mola wetu. Li'annahu adallana wa aghwayna sabila, ndiye aliyetupoteza na akatubadilishia njia. Watamfuata Iblis. Mtume anasema fayatuna Iblisa, watamfuata, watamwambia anta alladhi adlaltana wa aghwaytana sabila, wewe ndo ulotupoteza ukatubadilishia njia. Faqum anta washfa' lana ila rabbi, simama ututakie shifa kwa Mola wako. Mtume anasema fayaqum, atasimama Iblis. Fayathuru min majlisihi ma huwa antana rihin shammaha qattu ahad, itatoka harufu pale alipokaa inanuka, hakuna mtu pua yake imeshumu harufu mbaya kwenye dunia kama hiyo itakayotoka siku hiyo kwa Iblis. Alafu atasema haya maneno katika suratu Ibrahim, Mungu kayataja, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Mungu kakuahidini miadi ya kweli mlipokuwa duniani. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mungu kakupeni ahadi za kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nikakuahidini vibaya nikakuendeni kinyume. Wama kana li alaykum min sultan, tena mimi sikuwa nimepewa nguvu. Mungu alimwambia inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka min alghawin, wewe Ibilisi, waja wangu huna nguvu nao, labda watakaokufuata katika wapotevu. Sasa hapa anakiri Iblis siku ya Kiyama, wama kana liya alaykum min sultan, Ama mimi sikuwa na nguvu yoyote kwenu nyie ya kuwapoteza, ila nilichokifanya mimi anda'utukum fastajabtum li, na kuiteni katika upotevu na niitikia. Fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu zilizokubali kuitikia dhalal. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwasaidia nyinyi. Wama antum bimusrikhiya, na nyinyi hamwezi kunisaidia mimi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hapo kabla na mimi nilikufuru mfano wenu. Leo madhalimu wana adhabu kali. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku, itarembewa minyororo katika shingo zao, wataanza kuvutwa katika moto wa Jahannam. Ya laitani lam uta kitabiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Limadha ya Rabb? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim. Hizi ni aya zinawaeleza hawa ambao wao wamekosa wa kuwasaidia na kuwatakia shifa, wakapata nusra ya kuingia katika pepo. Wao watakuwa ni madhalimu, watu wa motoni. Wa hum yastarikhuna fiha, na hapa kule motoni wanapiga makelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. E Mola wetu, tutoe huku sisi, turejeshe duniani tukatende matendo ambayo tuliacha kuyafanya. Awalam nu'ammirkum, hatujakupeni umri, ma yatadhakkaru fihi ma tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Endeleeni kupata adhabu kali, hakuna nusra. Tumekupeni umri tukakuleteni waonyaji. Leo waonyaji duniani watakuwa hawako tena, waonyaji washawaambia watu wa peponi, wanudu an tilkumul jannata urithumuha bima kuntum ta'malun. Enyi watu wa peponi, mitume watasema irithini pepo yenu hii mlifanyia kazi kwa ajili yake. Allah anasema waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaqqi wa nudu an tilkumul janna. Tunamshukuru Mola wetu, kama si uongofu kutoka kwa Allah tusingeongokiwa hapa. Wanaza'na ma fi qulubihim ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anharu khalidina fiha, tajri min tahtihim al-anhar. Hao watu watakaoondoshewa vifua vyao mafundo. Sasa njia ya hao walioondoshewa vifuani mwao mafundo, wakaambiwa na mitume leo ingieni peponi, ni kwa sababu ya natija ya yale aliyoyafanya mtume kwenye maisha yao, wakathamini, wakatamani kukutana na mitume, wakawa nao kule katika pepo. Allahumma ij'alna minhum. Watukufu wa Islamu, kijana anaitwa Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, ndio hadithi yetu ya leo katika kikao hichi. Ka'b ibn Malik ni baba wa Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, na huyu kijana Abdullah ibn Ka'b ibn Malik ana hadithi ya babake anataka kutusimulia. Na ni hadithi gani hiyo? Airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghayra wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbu fi samar. Busara kuyachukua masikio yenu ya nyoyo kabla masikio yenu ya maumbile, ni kuhadithieni kilichotokea kwa bwana huyu anaitwa Ka'b ibn Malik. Alipita katika maisha, alimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman adha an-nabi fakaannama adha Allah, na mtu atakayemuudhi mtume hakuna tofauti na mtu aliyemuudhi Allah, kwa sababu mahala popote ambapo Mungu yuko yeye, basi yuko na mtume wake, mahala popote.
Sayyidina Adam, nikupeni kisa. Sayyidina Adam alipopewa roho, akapuliziwa ile roho, akaishi peponi na mke wake, wakakosea walichokosea. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Adam apate maneno kutoka kwa Mola wake akatubu. Sasa wanachuoni wa tarikhi wanatueleza, baadhi yao wamedhoofisha hadithi hiyo, lakini wengine wanakubali, wanasema kuwa Nabii Adam alipomuudhi Mola alimfuata Mola wake akamwambia, ya Rabb wa bihaqi Muhammad as'aluka an taghfira li, kwa haki ya Muhammad na kutaka na kuomba Mola wangu unisamehe. Mwenyezi Mungu akamuuliza, kaifa arafta Muhammad wa lam akhluqhu min ba'd, unamjua vipi Muhammad na sijamuumba mimi bado? Anamwambia, ya Rabbi, hinama khalaqtani wa nafakhta fiya min ruhi rafa'tu ra'si wa ra'aytu ala qu'udi kursiyika maktuban la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah fa'alimtu annaka lam tadhiffa ismuka illa li shakhsin ahabbahu ilayk. Anamwambia Mola wangu, uliponiumba ukanipulizia roho, rafa'tu ra'si, siku ile mimi niliinua shingo yangu, fawajadtu ala qawaidi kursiyika maktuban, nikapata katika miguu ya kiti chako cha enzi pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Faalimtu, nikatambua annaka lam tadhiffa ismuka li shakhsin ahab illa li shakhsin ahabbahu ila, kwamba wewe Allah hutaliandamanisha jina lako na kiumbe yoyote ila unayempenda zaidi. Nikajua Muhammad ni kipenzi wako sana. Lidhalika astaghfiruka bihaqqi. Allah anamwambia qulta haqqa wa nasaqta sidqa falaula bihi lama khalaqtuka walau lam tastaghfarta liya bihaqihi lama ghafartuka. Kama si Muhammad we Adam usingekuwepo hapo, nisingekuumba, na kama usingalinitaka msamaha kwa haki ya Muhammad mimi wewe nisingekusamehe. Baadhi ya ulama wanasema hadha hadithu mawdhu'un am dha'if, lakini wengine wanasema hadithu haq asaba min Nabi Muhammad. Nabi Adam kuna mengi kayasema kuhusu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam aseme wallahi laqad u'tiya Muhammada ma lam yu'tahu nabi. Muhammad kapewa mambo mimi sijapewa. Hinama asaitu Allah kuntu ana fil janna, mimi nilipomuasi Mungu nilikuwa niko peponi. Fa akhrajani Allah fiha, Mungu kaniambia toka peponi Adam. Wa ummata Muhammadin yasuna Allah ma zalu mutalasikhina fi buyutihim, watu wa Muhammad wanamuasi Allah lakini bado wako majumbani mwao. Ummata anasema hinama asaitu Allah kuntu kasiyan fa'arani, wakati nimemuasi Allah mimi nilikuwa nimevaa nguo, Mungu kanivua nguo zangu. Falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipoonja tu lile tunda Mungu kawavua nguo zao, wakawa wanakimbilia majani ya peponi kujifunika. Anasema kuntu kasiyan, mimi nilikuwa nimevaa, fa'arani, Allah kanivua nguo zangu. Walakinna ummata Muhammadan, lakini watu wa Muhammad yasuna Allah, wanamuasi Mwenyezi Mungu. Wama anzaa Allahu libasahum, lakini Mungu havui nguo zao. Anasema hinama asaitu Allah, wakati mimi namuasi Mwenyezi Mungu, kuntu ma'a zawjati fafaraqani Allahu baini wa bainaha, wakati namuasi Allah nilikuwa na mke wangu, Mungu akanifarakanisha baina ya mimi na mke wangu, kampeleka kule kanipeleka huko. Wa ummata Muhammadin yasuna Allah ma zalu mutamasikina biazwajihim, watu wa Muhammad wanamuasi Allah lakini bado wameshikana na wake zao. Anasema amma haya mimi sikupewa, kapewa Muhammad na umati wake. Huyu akionekana ni kipenzi mkubwa sana wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume Muhammad ndio akaambiwa wewe umekuwa bora kuliko wote. Nabii Musa akajua fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi ya Rabb, e Mola wangu, raaitu fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fa. Ya Rabbi, nimeona katika kitabu cha Taurati kuna umma utakuja baada ya mimi, mtu ataazimia kufanya zuri, hajalifanya, unamwandikia kafanya, na akilifanya kullu hasanatin bi'ashri amthaliha wa ila 700 dhifa, kila jema unamlipa kwa 10 na mpaka vigawanyo vya 700 unampa. Wafanywa wewe ummati wangu. Nabii Musa anamwambia Mola wake, Mwenyezi Mungu akamwambia innahum ummata Muhammad, hao ni watu wa Muhammad. Ya Rabbi ij'alni min ummati Muhammad. Musa anamwambia Mola wake, e Mungu nifanye mimi kuwa katika watu wa Muhammad. Al-ummatu allati sharafaha Allahu biwujudi sayyidil kirami Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Man adha an-nabi fakaannama adha Allah, ukimuudhi mtume umemuudhi Allah. Man ataa ar-rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile aya, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Aya nyingine, waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hizi ni aya mbili tofauti. Ukimwasi Allah na mtume umepotea upotevu wa bayana. Ukimtii Allah na mtume umefaulu mafanikio ya hali ya juu. Ayu sabilaini takhtar, njia ipi unaichagua? Tariqu dhalal au tariqu alfawz? Kuna njia ya upotevu na njia ya mafanikio. Hii itakuwa ni kazi yako na matendo unayofanya wewe. Waislamu, Ka'b ibn Malik alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja katika umri wake. Kama yule sahaba aliandika barua akaipeleka Maka kutaka kuwanusuru ndugu zake na dharba itakayokuja kutokea muda ambao Mtume ataingia Maka. Mtume akapewa taarifa, kuna mmoja katika sahaba wako kaandika barua ipeleke Maka, ifuate. Ali ibn Abi Talib, Salman al-Farisi, idhhaba wa atiya bi hadha alkitab, nendeni nileteni hii barua. Wakatoka Ali na Salman al-Farisi wakamfuata aliyepewa barua, alikuwa ni mwanamke, popote pale alipo. Wakampata mwanamke huyu yuko kharij al-Madina, nje tena ya Madina, katika atraf, anakimbia. Saidina Ali akamwambia, nipe ulichopewa. Akasema, wallahi mimi sina kitu. Nipe ulichopewa. Ma kadhaba nabi Muhammad hasemi uongo, lete ulichopewa. Kama hukutaka, saufa yadkhul yadi fi makani alladhi ma kunta tuhibbina an yasila yadu ahad, kama hujatoa nitaupeleka mkono wangu mahala ambapo hukuwa unapenda wewe upelekwe mkono wa yote. Ma kunti tuhibbina an yasila yada ahad. Akaingiza mkono wake ule mama akaitoa barua akampa Ali ibn Abi Talib. Ikapelekwa barua ile mpaka kwa Mtume, Mtume akaiinua. Man alladhi kataba hadha, nani aloandika hii barua? Kaandika sahaba wangu. Nani kaandika? Asimame mwenyewe aseme mimi ndo niloandika. Yule bwana yuko pale, ya Rasulullah, hadha kitab, hiyo ni barua yangu. Umar ibn al-Khattab kashatoa panga zamani, ya Rasulullah, murni an aqtula unuqa. Mtume anamwambia ma ya Umar, innahu mashhada Badri. Tulia Umar, huyu kashuhudia vita vya Badri, mwache. Kwa nini uliandika? Limadha katabta, kwa nini umeandika barua? Sema Rasulullah, kule Maka kuna watu wangu nimewahofia, lisije likawapata lolote kutokana na kile tunachotaka kwenda kukifanya kule Maka. Huyu kaingia katika sufufu waliomuudhi Mtume, kwa sababu kafanya jambo la siri halafu asimtaarifu Mtume, wakati Mtume mwenyewe ana mipango ya siri wakati wa kwenda zao Maka. Kaabu anamwambia mtoto wake, ma takhallaftu an rasulillah, lam atakhallaf an rasulillah fi ghazwatin ghazaha illa fi ghazwati Tabuk. Mimi mwanangu Sikuwahi kumkhalifu Mtume katika vita yoyote aliyotoka kupambana, ila nilikuwa pamoja naye. Vita vya Badri nilikuwamo, vita vya Uhud nilikuwamo, Bani Nadhir nilikuwako, yani kila aina ya ghazawa na saria. Anasema Ka'b ibn Malik, nilikuwa na Mtume katika ghazwa Tabuk, sikuenda na sikuwa na sababu yoyote ya kunifanya nisiende, na tena sikuwa niko katika thiqalu, yani uzito, nilikuwa sina uzito aina yoyote. Kuntu amliku rahilatayn, nilikuwa ninamiliki vipando viwili. Wakati wa vita vingine nilikuwa sina vipando, ila katika vita ya Tabuk nilikuwa nina vipando viwili. Hakukuwa na dhiki yoyote kwa upande wangu. Tumekaa na Mtume, Mtume katueleza kuhusiana na habari za Warumi wanaotaka kuiconquest, kuichukua Madina katika mikono yao. Mtume alitueleza habari hizi usiku, asubuhi tuandae jeshi kwa ajili ya safari. Unajua Warumi walikuwa wako jirani, sehemu inaitwa Tabuk, wanataka kuivamia Madina. Kipindi hiko wachukue uongozi wa Madina, wamvamie Mtume na mamlaka yake, na thimar za Madina zote ziingie kwenye mikono yao. Ndivyo walivyokuwa wanataka Warumi. Warumi pia malengo yao mengine ilikuwa ni kutaka kuitawala dunia kwa ujumla, na ndio maana wewe na mimi huenda tunaangalia baadhi ya michezo fulani ya Hercules. Kuna watu wanaitwa Hercules, wale ni Warumi wa miaka kadhaa huko nyuma. Hizi ni tamathili ambazo sasa hivi wanatengeneza, lakini walikuwepo wakiitwa Hercules, wengine wanaitwa Hirakla, au yani Hercules katika lugha ya Kiarabu wanaitwa Hirakl, Hirakl. Sasa hawa walitaka kuitawala dunia yote. Falastini wameitawala, Sham wakaitawala, Masri wakaitawala, kila mahala. Na Mtume moto wakasema, mtafutuhi Masri, mtafutuhi Falastini, mtafutuhi Sham, zote mtaondoa hizo daula Rumia katika hizo eneo, hayo maeneo. Na akawaambia Mtume katika hadithi moja, sataftahuna Misra wa hiya fi ardhin tusamma Qirat fastawsu bi ahliha khaira fa inna lahum dhimmatan wa rahima, mtaifutuhi Masri. Na kweli wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi alikuja Sayyiduna Amr ibn al-As, wakati Umar alikuwa yuko zake katika ardhi ya Falastini. Amekuja Amr ibn al-As kutoka Sham, akamfuata Sayyidina Umar ibn al-Khattab pale Falastini, akamwambia naomba unipe kazi ya kwenda kuifutuhi Masri. Wale watu Mtume kasema tukifanikiwa kuifutuhi watausaidia sana Uislamu, kwa sababu wana alaka kubwa kweli kweli na Uislamu. Kwa hiyo nipe idhini nikaifutuhi ardhi ya Masri. Umar ibn Khattab hakuchelewa kutokana na yale maneno mengi Amr ibn al-As alikuwa akimwambia, akamwambia chukua jeshi la watu 4000 nendezeni Masri, kafutuhi Masri. Amr ibn al-As akachukua wanajeshi 4000 akatoka nao kuelekea zake katika ardhi ya Masri. Sayyiduna Uthman ibn Affan akapata taarifa Umar ibn al-Khattab kampeleka Amr ibn al-As Masri, akaifutuhi Masri. Uthman akaja kwa Umar ibn al-Khattab akamwambia, nini ulichokifanya wewe? Innahu la rajulun yasdaru al-imara, yule Amru ni mtu anapenda vyeo tu, hana nguvu ya kuweza kulisaidia jeshi, na hofia watakuja kurudi qillata adad min juyush, idadi ndogo sana ya wanajeshi. Kwa hiyo tafuta namna Amr ibn al-As awarejeshe wanajeshi katika ardhi ya Madina. Umar ibn al-Khattab akaandika barua haraka sana, akampa mwanajeshi akamwambia mpelekee Amr ibn al-As kabla hajaingia Masri. Mwanajeshi katoka haraka kumkimbilia Amr ibn al-As na msafara wake. Amr ibn al-As akamwona yule mwanajeshi akija, akajua huyu mwanajeshi amekuja, ametumwa na Umar, lazima ana ujumbe, mimi nirudi zangu Madina. Mwanajeshi kufika pale, Amr akajitia shughuli asimpokee yule mwanajeshi mpaka wakaingia katika ardhi ya Masri. Walipoingia katika ardhi ya Masri, kuna sehemu inaitwa Arish, ndipo mwanzoni katika ardhi ya Masri walipofika hawa mabwana. Walipofika pale Arish, Amr ibn al-As ndo akaipokea barua alioletewa, akaifungua mbele ya sahaba wote 4000, alafu akawasomea, inna Umara yaqul, Umar anasema katika hii barua, in wasalta kitabi hadha masaan farji ma'a jaishi ila al-Madina, ukipata barua yangu hii jioni, rudi na wanajeshi wangu Madina asubuhi.
Na ikikufika barua yangu hii asubuhi, wanajeshi wangu warejeshe mkiwa zenu jioni Madina. Na kama mtaingia Madina, mtaingia Masri, hamkurudi, na wakati barua yangu imekufika, sitawasaidia kwa chochote kwa kile kitakachowapata. Amru akawaambia, turudi Madina, tuendeleeni kubaki Masri. Wakasema tushaingia Masri, turudi Madina kwa nini? Tuendeleeni Masri. Wakaingia Masri. Wallahi walipigwa Waislamu hawa, zikamwagwa damu zao nyingi kweli kweli, mpaka Amru akaona ghera. Takriban mwezi mzima wako katika vita, wanapigwa na Warumi, idadi ya wanajeshi inapungua kila uchwao. Amru akaandika barua imwendee Umar ibn al-Khattab kwa kumwomba radhi amsaidie wanajeshi wake wapate nguvu. Umar imemfika barua, anaisoma kutoka kwa Amr ibn al-As, imekuja kwako Umar ibn al-Khattab, tusaidie, tumeuliwa wengi sana. Umar hakuwa na jinsi, ingawa alishamkataza asiingie Masri. Akawatafuta sahaba wake Zubair ibn Awam, Ubada ibn Samit, Muhammad ibn Muqlad na wengine wakawepo takriban wanne, wakapewa wanajeshi kila mmoja 4,000, wakaambiwa nendeni katika ardhi ya Masri, msaidieni Amr ibn al-As. Wakatoka wakaelekea mpaka Masri. Wakifika Masri wakakutana na Amr ibn al-As, na Amr ibn al-As wakamwambia, hapa pana wanajeshi, kila mtu ana wanajeshi wanne katika askari wanne, ana wanajeshi 4,000 katika askari wanne waliotumwa na Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo tumekuja kukusaidia. Amr ibn al-As akasema, kabla ya kuendelea na mapambano kwa huyu Mrumi, twende kwa Muqawqis mfalme wa Masri, tuzungumze naye na atupe ruhusa dhabit ya kuweza kuwapiga hawa Warumi. Wakaandaa mkataba, wakaandaa mazungumzo. Walipomaliza mazungumzo yao, wakatoka takriban watu watano, akiwepo Ubada ibn Samit. Wakatoka wakaelekea mpaka kwa Muqawqis mfalme wa Masri. Wakifika kwa Muqawqis wakamwambia Muqawqis, sisi tumekuja hapa kwa sababu moja, tunataka tumuondoe Mrumi na utawala wake katika ardhi ya Masri, ili Masri iwepo katika daulatul Islamia, na mkiwa mtakataa kuturuhusu kumuondoa Masri, tutawapiga nyinyi vita na tutachukua kutoka kwenu dia. Yule Masri au Muqawqis akamwambia Ubada ibn Samit, liyataqaddama man huwa abyadha launa mink inna sawadaka tahabu alayhi, hapo ulipokaa akae mwenye rangi nyeupe, rangi yako inantisha. Ubada alikuwa ni mtu mweusi, mpaka kuna baadhi ya watu walimkashifu wakasema, fa idha wajadnahu kaannahu ghuraban jalasa hawla arrijal, tukimwona Ubada kama kunguru aliyekaa akazungukwa na watu. Alikuwa ni mweusi sana Ubada. Leo anatukanwa na Muqawqis, ati akae mwenye rangi nyeupe azungumze na mimi, weusi wako unanitisha. Ubada akitizama huko nyuma, hao ndio waliompa ruhusa kuzungumza, akamwambia nisikilize, sisi ni watu ambao hatubaguani kwa rangi zetu wala mataifa yetu wala tulipotokea. Sisi ni watu ambao hakuna mtu mwenye nguvu wala mtu dhaifu. Huenda mtu dhaifu ndo akapewa kaumu ya watu waiongoze, na mtu aliyekuwa na nguvu ndo akawa yuko katika kaumu ya wanaongozwa. Huenda katika sisi hakuna yeyote anaogopa kuhusu kifo. Kaeleza maneno mengi pale Ubada, kiasi Muqawqis akaelewa, akasema basi nimewaruhusu kampigeni Mrumi. Wakarudi. Waliporudi, Zubair ibn Awam akatoa rai, hawa wamejificha kwenye ngome, hii ngome yao lazima tuivunje. Vipi tutaivunja? Akasema mimi natengeneza ngazi, hii ngazi nitaiweka kwenye ngome, nitaingia mpaka ndani ya ngome yao, nitautafuta mlango wa kuingilia, na nyinyi nitataka muingilie mlango huo. Mkiingia kwenye mlango huo, mkiwa mmesikia kauli yangu nikisema Allahu Akbar, na nyinyi mtakuja na takbira huko mnaingia kwenye mlango. Akatengeneza ngazi Zubair ibn Awam, kisha akaichukua ngazi kaenda kuiweka katika Hisnu Babiliun. Akapanda Sayyidina Zubair akaingia ndani, akautafuta mlango, akauona mlango mkubwa, akaufungua, alafu akapiga takbira. Wale sahaba walikuwa tayari mujahizun, wako tayari washajiandaa. Allahu Akbar, na wote wakainua panga zao, Allahu Akbar, wakaingia wakampiga Mrumi mpaka Mrumi akawa hana namna ya kukimbia. Waliopata nafasi ya kukimbia wakapanda jahazi, wakatumia bahari Mediterranean, wakakimbia hao wakaenda zao. Hapo ndio ikawa Masri iko katika daula ya Masri mwenyewe, ikaondoka. Makibti wote wakawa wameimiliki ardhi yao na mamlaka ya Kirumi ikaondoka. Sasa walifika mbali, wanaitaka Madina waichukue. Ndio Mtume kaambiwa, Wako tayari wamejiandaa kukuvamia, lakini kabla ya kukufika nenda kawavamie wao. Wanajeshi asubuhi washakuwa tayari na kila mmoja kaleta mali yake. Hapa ndo utasikia Abu Bakar As-Siddiq kaleta mali yake yote, Umar katoa nusu ya mali yake. Hapa ndo utasikia kuna mtu amewazidi katika kheri wote, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf katoa ngamia 1000, katoa zana za kivita, katoa farasi wa kivita na kila kitu ambacho kinahitajika katika vita. Wakapewa watu na kwa ajili ya kuondoka, wakatoka wakaelekea mpaka katika vita. Unajua wakati huo wanakwenda katika vita ni wakati ambao kikawaida hawapigani vita, kwa sababu jua kali mno, na nchi za Khalij jua lake ni kali kweli kweli. Waislamu watu wana suffocate kwa sababu ya jua lile. Nime experience kidogo kule Saudia, hali ya hewa jua kali, alafu kuna upepo unacheza laiba alhawa, jua la kukausha na upepo unazidi kukukausha. Watu wanaanguka, mimi niliwashuhudia watu wanaanguka. Tuko kwenye sala, tumefunga sala, watu wawili watatu wa nchi jirani wanaanguka chini kwa hali ya hewa, wanakuja askari wanawamiminia maji. Sasa siku hizo hakuna hata zile sehemu za kujificha za vivuli, hakuna mahoteli siku hiyo. Wanaambiwa twendeni katika ardhi ya Tabuku, na wamejiandaa kule kwa ajili ya vita. Wako sahaba walikaribia kutaka waseme sisi hatwende. Waliosema hayo maneno ni wanafiki. Wanafiki wanasema tusiende. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Wamefurahi wakimkhalifu Mtume, asiende mtu vitani bwana, jua kali hili, Muhammad anatuambia twende vitani, bakieni. Hawa walikuwa wanafiki, wakabaki hawakwenda. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie moto wa Jahannam una joto kali zaidi kuliko joto la jua. Na hali ya hewa ilivyokuwa mbaya, hawa wanajeshi wa mtume walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Nabii ya Rasulullah, atishna atishna, tumepatwa na kiu, hatta kada ahaduna an yasquta, kuna mmoja wetu anatamani anakaribia kuanguka kule. Udu Allah an yusqina, tuombe kwa Allah tuteremshie mvua. Hali mbaya, wanachinja ngamia, wanachukua mabaki yaliyokuwa katika mgongo au shingo ya ngamia, wanakamua, watu wanakunywa maji yake, lakini watachinja ngamia wangapi? Rasulullah, udu Allah an yusqina. Mtume akamwambia, ahadha ma turid ya Abubakar, hivi ndio unavyotaka Abubakar? Sema naam. Mtume kainua mikono yake, Allahumma sqina. Ikaja pale alghamama, kiwingu na mvua, wingu limekaa baina yao tu, ikanyesha mvua baina yao tu wanajeshi wale. Mvua haikunyesha popote, pembeni ukisogea ya jeshi hakuna mvua, mvua iko pale walipo tu, waliokuwa na madoo, waliokuwa na mabirika, waliokuwa na kila mmoja katinga maji yale, at least kuifanya koo yake iwe na maji maji. Wakafika mahala wakakaa kitako. Mtume akiwa anawatizama sahaba zake, nani yupo, nani hayupo, nani kamuona, nani hakumuona. Kila akitizama kuna sahaba hamuoni Ka'b ibn Malik. Akauliza, ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni, yuko wapi, anafanya nini Ka'b ibn Malik? Yuko bwana kutoka katika kabila la Bani Khudhaima akasema, ya Rasulullah, habasahu burda, ana burda lake, joho lake kubwa limemshughulisha, hakuja katika vita. Muadh ibn Jabal akamwambia, bi'sa ma qult, ahakadha ma su'il, unadhani hivyo ndio ulivyoulizwa? Ndio uovu gani uliosema huo? Ya Rasulullah, ma na'lamu minhu illa khaira, sisi hatuna tunachojua kumhusu Ka'b ibn Malik zaidi ya khairi tu tunamdhania, hatukumuona katika vita. Mtume kanyamaza kimya, hakusema kitu. Baada muda mchache akaonekana mtu anatoka min ba'id, anakuja. Najua sehemu za milima ile, kwa hiyo mbali unaona vumbi, mtu yuko juu ya mgongo wa farasi anapiga vumbi lile, anakuja. Watu wote wakawa wanatizama, wakasema, ha huwa Ka'b ibn Malik, jamani, Ka'b ibn Malik huyo anakuja. Mtume naye akaweka attention kuangalia nani anakuja, akasema, kun aba Khaythama, wewe unakuja kuwa Abu Khaythama. Ikawa ni muda wanasubiri wale sahaba, atakuwa Ka'b ibn Malik au Abu Khaythama. Akafika ni Abu Khaythama.
Wakamwambia abshir, hongera bwana, ole wako usingekuja katika hii vita. Wakawa naye. Mtume akasema, inna bil madinati la rijal ma sirtum masiran wala qata'tum wadiya illa wa hum ma'akum sharakukum bil ajri habasahum al-udhr. Kule kuna watu hampiti popote ila wako pamoja na nyinyi. Udhuru umewazuia, lakini ujira watashirikiana na nyinyi, mtakacholipwa nyinyi watalipwa na wao. Sasa huku Madina, Kaabu ibn Malik yeye alikuwa ana tamaa, si ana vipando, akasema kesho nitatoka, nitapita njia hii hapa, nitapita njia hii. Yani hivi ndivyo tamaa yake. Ikapita siku ya kwanza hakutoka, siku ya pili akajipa tamaa atatoka siku ya tatu. Ilipofika siku ya tatu tayari kwa kutoka, akakaa anaangalia baina sabilaini ayyuhuma yakhtar, njia mbili ipi achague? Kuna njia ya kulia na njia ya kushoto. Akaa anajiambia nikipita huku huenda wanajeshi wamepita huku, na nikipita huku huenda wamepita huku, si kutokuwa kupotea huku. Akaamua asiende kabisa, akarudi nyumbani kwake ndani akabaki. Hakuwa na shaka bado, wasiwasi wake wa kuwa hakwenda katika vita bado alikuwa haupo. Akaamua kutoka sasa nje, angalie nani na nani ambaye yupo hakwenda katika vita, ili apate kuwa pamoja nao. Akitoka nje, wallahi fama wajada min almuslimi ahadan illa wahum dhahabu ma'a nabi, hakumpata hata mmoja isipokuwa wanaume wote Waislamu wamekwenda kumfuata Mtume. Aliwakuta ni wanawake, akawakuta watoto, akawakuta wenye udhuru, akawakuta na wanafiki, makundi haya manne. Akajiambia Kaabu ibn Malik, kama mimi si katika hao wanawake, basi mimi ni katika watoto, na kama si katika watoto, basi mimi ni katika wenye udhuru. Wenye udhuru kama walemavu, watu wazima sana ambao hao wana uzito hawawezi kwenda katika vita. Na kama siko katika orodha yao, mimi ni katika wanafiki. Hapa ndipo Kaabu ibn Malik wasiwasi ukamwanza, ikawa hana raha tena. Akarudi ndani, kichwa kinamuuma, itakuwaje mimi kuja kumjibu mtume akiniuliza kwa nini sikwenda vitani? Ikawa anawafuata watu, anauliza, jamani, mimi sikwenda katika vita, mtume akija nimuulize, nimwambie nini? Mwambie nyumba yako ilikuwa tupu, mwambie nyumba yako ilikuwa, mke wako alikuwa anaumwa, mwambie mtoto wako. Yani anapewa uongo mwingi, ikawa akakusanya kila aina ya uongo wa kuja kumwambia mtume. Warumi waliposikia Muhammad anawafuata wao, Warumi wakasalim amri, wakamwambia Muhammad, basi hatuwezi kupambana na wewe. Mtume akasema, madamu Warumi wamekataa, wameshindwa vita hii, hakuna haja kupambana na mtu, turudini. Vita haikupambanwa, wakarudi katika ardhi ya Madina. Wakiwa wanarudi katika ardhi ya Madina, Kaabu ibn Malik akapata taarifa mtume anarudi. Mtume alipofika akafika msikitini. Fajau almutaadhiruna, wakaja wale wenye nyudhuru zao. Ya Rasulullah, inna baiti kana aura, nyumba yangu ilikuwa tupu. Mwingine anakuja, ya Rasulullah, imraati maridha. Mwingine, ya Rasulullah, abnai maridhun, anaambia watoto wangu wanaumwa, mke wangu mgonjwa, nyumba yangu tupu. Mtume alikuwa anawakubalia, sawa sawa, nimekubali, hamna neno, nimepokea. Wale wanaona kawaida. Ulipofika wakati wa Kaabu ibn Malik akaingia, anasema wakati naingia nikamuona mtume anatabasamu. Lakini aina gani ya tabasamu? Anasema fawajadtuhu yatabassam tabassuman mughdab, nikampata mtume anatabasamu tabasamu la hasira. Alafu ikawa mtume ndio mtu wa mwanzo kumuuliza, malladhi khallafak, kwa nini hukuja katika vita wewe? Kwa nini? Kaabu ibn Malik akaanza kutafuna tafuna maneno, ya Rasulullah, la in hadathtuka al-yawma hadithan sadiq taghdabu alayya lianna Allah a'tani jadalan wa la in hadathtuka al-yawma hadithan kadhib tusaddiquni. Ya Rasulullah, kama nitakueleza ukweli leo utaghadhibika, na kama nitakwambia uongo leo utaniamini. Walakin takhallaftu hadhihi alghazwa au hadhihi alma'raka biduni udhrin, sikuwa na udhuru wowote, mimi sikuja tu katika hii vita. Mtume anasema wallahi, sikukutarajia wewe kuyafanya haya. Qum hatta yahkum Allahu alaik, subiri hukumu yako, nenda.
Ka'b ibn Malik akasimama akatoka. Yatizame maneno Mtume aliyosema. Wallahi sikudhani, ma dhanantu annaka taf'alu hakadha, sikudhania wewe utayafanya haya, sikudhania Ka'b. Subiri, Mungu atahukumu nini tutajua baadaye. Nenda Ka'b. Anasema Ka'b, nilipotoka nje nikawakuta watu wako pale, wakaniuliza umesema nini kwa Mtume? Nikawaambia mimi nimemwambia ukweli, nimeona niseme ukweli tu, hakukuwa na budi kwangu ila kusema ukweli. Wakamwambia ilikuwaje, huyu Muhammad kila kauli anasikia, ungelisema tu kwamba nyumba zetu zilikuwa tupu, au ungelisema mke wangu alikuwa mgonjwa. Na tena Mwenyezi Mungu anasema wamesema hawa eti nyumba zao, inna buyutana la auratun wa ma hiya bi'aura in yuriduna illa firara, walikuwa tu wanataka kukimbia. Muhammad udhuru yule anasikia, hakuna kitu asichokisikia yule. Mwenyezi Mungu akasema wayaquluna alladhina yu'dhuna an-nabiy, wanasema wale watu waliomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minhum man yu'dhuna an-nabiyya yaqulun, wanasema waliomuudhi Mtume wanasema haya maneno, huyu bwana udhunun, kisikio, kul udhunu khairin lakum, basi kama ni kisikio basi ni sikio bora la Mtume, kwa sababu anasikia kilicho cha haki, hasikii kilicho cha batil. Na Mtume kawakubalia dhahiri yao na sio batini yao. Wanafiki tena wanamwambia Mtume, hii vita hatukwenda, lakini kuna vita nyingine tutakwenda, kwa sababu wao walikuwa wanakwenda kwa vitani kwa maslahi. Wanafiki ndio walivyo, wanakwenda kwa maslahi tu. Vita ya Warum, Warum walikuwa hawana kitu la shaka, wanataka vita vya watu mabwanyenye. Wakifika kule wakipambana, wanajua ngawira zitakuwa nyingi, wanachukua ngawira wakirudi nazo. Tena hawapambani, wanakaa kwa khiana. Vita ikisha kumaliza, wao ndio wanaingia kukusanya zile ngawira. Siku moja Sheikh Bishayr Yudhkar anasema wanafiki watatu walienda katika vita. Baada ya kumaliza vita, wakawapata wanawake kama ngawira watatu, wamewapata wanawake watatu. Basi wakawachukua wale wanawake watatu. Kiongozi wa wale wanafiki watatu akasema kumwambia, waliwapata wanawake wanne, la walipata wanawake wanne. Kiongozi wa wanafiki watatu wale akasema kuambia wenzake, kumwambia mmoja, hebu wagawe hawa wanawake wanne, kila mtu awe na wakwake. Basi yule aliyeagizwa akanagawa, huyu hapa atakuwa kwangu mimi, na huyu atakuwa ni wa kwangu mimi, huyu atakuwa kwa wewe bosi wetu, na huyu hapo atakuwa ni wa huyo mwenzako. Akapigwa mkono mmoja tu wa uso, akaambiwa wewe hujui kugawa, gawa wewe. Yule mwingine akaambiwa yeye, anagawa huku anatetemeka mikono. Huyu atakuwa wa kwako bosi asubuhi, huyu hapa utatumia mchana, huyu hapa bosi utatumia jioni, na huyu mwingine usiku. Akaambiwa ina wajadta hadhihi qismatun adila ya sahibi, nimepata wapi ugavi mzuri huu? Sema hinama raaitu darbatan ala wajhi hadha, nilipoona lile bao kwa mwenzangu linalokuja kwangu nikaona litakuwa tais lile alilolipata mwenzangu, na ndio maana kwa bora uchukue wewe wote. Kwa hiyo wao walikuwa wanaangalia maslahi katika vita. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lilkhuruj faqul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya adu innakum raditum bilqu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin. Ikiwa utarudi vitani Muhammad, katika hii vita ukirudi, likaja kundi kwako wakakwambia tutakwenda vita nyingine, waambie kwanza sasa sitaki tena kwenda vita na nyie, na wala msipambane na adui yangu. Mliridhika kukaa mara ya kwanza hapa wakati watu wameambiwa waende vitani, basi bakieni na wenye kuhalifu, msije tena katika vita. Basi Ka'b ibn Malik akasema, kwani niko peke yangu? Akasema hapana. Akaambiwa hapana, wako na wenzio wawili, Murara ibn Rabi na Hilal ibn Umayya, na wao pia wamemwambia Mtume ukweli. Kwa hiyo upo wewe na hao wenzako wawili, total watatu. Kumbe niko na wenzangu wawili tena walioshuhudia vita vya Badri, Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi, hao walikuwepo katika vita vya Badri. Akaona basi Niko na wenzangu. Unajua jambo siku zote uwe na wenzako. Ukiwa uko peke yako kidogo linakuwa zito, lakini ukiwa na wenzako unaona kwamba una kivuli cha kujificha. Na siku moja tulikuwa tunaelezwa wazee wetu, we unafeli shule, we vipi, we unafeli, matokeo haya mabaya sana. Lakini ukiangalia yale matokeo yako, mzazi anakutukana peke yako, ila we mwenyewe uko unajiona uko vizuri. Kwa sababu gani? Yule besti wa darasani na yeye kafeli, alafu unajiambia yule mwenzangu besti sana kafeli, nimekuwa nani mimi? Yani anajifichia kwenye kivuli cha ule uhodari wa mwenziwe kwamba huyu kafeli, ama hu mtihani ulikuwa mgumu. Sasa Ka'b ibn Malik naye ndio hivyo hivyo, ama hawa hawakwenda, Murara, Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi', mimi nani Ka'b? Tusubiri pamoja hukumu yetu na wao. Zikashuka hukumu, msiwasemeshe Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi', hawa watatu msiwasemeshe. Wakawa hawasemeshwi. Ka'b akataka kuona kama ni kweli hawasemeshwi, akatoka akaenda mpaka msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika Ka'b ibn Malik akamwona Mtume anadarsisha, akamsalimia, assalamu alayka ya nabiy Allah, amani iwe juu yako Mtume. Mtume alikuwa kaelekea huku na Ka'b kaja katika nahwa, yani kule kule, Mtume akaelekea huku, Ka'b akainuka kaja upande huku, salamu alayka ya nabiy, Mtume kaelekea huku, Ka'b akaja huku anamsalimia salamu alaykum, Mtume kaelekea, yani anakwepwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaffahu nabi, Mtume kamkaushia, hana haja naye. Akaona hili kubwa, kumbe kweli. Akasema subiri niangalie katika sahaba nani atakayenisemesha. Akatoka Ka'b ibn Malik akaelekea mpaka kwa kaka yake Abu Qatada. Akifika akapiga hodi. Abu Qatada akauliza, man bil bab, man tariq, nani anapiga hodi? Sema Ka'b ibn Malik. Ni mimi Ka'b ibn Malik. Akanyamaza Abu Qatada. Ka'b ibn Malik akainua sauti yake, ala ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasula, hivi Abu Qatada hujui kama mimi nampenda Allah na mtume wake? Abu Qatada hakumjibu, akainua tena sauti yake, ala ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasula ya Aba Qatada, hujui kama mimi nampenda Allah na mtume wake? Abu Qatada kanyamaza, akasema tena Ka'b ibn Malik, hujui kama mimi nampenda Allah na mtume wake? Abu Qatada akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, akhruj, ondoka, Mungu na mtume ndio anajua bwana, sitaki kuniingiza katika. Ka'b ibn Malik akaona kumbe kwa hali hii ni kweli hatusemeshwi. Amerudi nyumbani kwake, hali si hali, masikitiko yalikuwa makubwa kwake. Hata akienda sokoni biashara watu wanamkwepa. Akienda zake sokoni, kuna mtu akawa ameinua sauti yake, man yadullani ila Ka'b ibn yadullani ila Ka'b ibn Malik, nani jamani atanionyesha Ka'b ibn Malik? Wale watu wa sokoni wale watu wakanyosha kidole chao kwa yule pale Ka'b ibn Malik, mchukua uondoke naye. Yule bwana akaja akamwambia, hadhihi risalatuka min maliki Ghassan, huu ni ujumbe wako kutoka Malik kwa mfalme wa Ghassan. Akachukua Ka'b ibn Malik akarudi nyumbani kwake kuusoma ule ujumbe. Akisoma ndani ya barua kumeandikwa, min maliki Ghassani ila Ka'b ibn Malik, laqad sami'na anna sahibaka qad jaffa fa'tina fa innaka larajulun labibun adibun arib inna mawla indana wadhifatun jidda, njoo kwetu, wewe ni mtu ambaye una hadhi, una position kubwa. Tumesikia sahiba yako kakukaushia, hasemi na wewe, kwa nini ubaki huko huko? Ka'b alikuwa ni mshairi, alikuwa akipendwa na wafalme, lakini mwenyewe alikuwa hapendi yeye kujikumbatisha kwa wafalme. Alikuwa yuko sana na mtume, na mtume alikimpenda sana. Ka'b anaona hii nini nini tena nyingine inakuja mbele yangu, akaitupa katika tanuri la moto, akasema la moto, akasema wa hadhihi min albaliya, na huu ni msiba mwingine sasa unakuja. Ghafla anasikia hodi mlangoni, anakwenda kutazama nani yuko mlangoni pale. Mtu anamwambia, Mtume anasema mukae mbali na wake zenu. Alafu yule bwana akaondoka. Akamwambia subiri, Mtume anasema tuwaache wake zetu au tukae mbali na wake zetu, tukae mbali nao. Akamwambia utajijua mwenyewe. Mtume kasema hivyo. Huyo akaenda zake.
Ka'b akarudi kwa mke wake akamwambia, nenda kwa babako. Anamwambia mkewe, nenda kwa wazee wako. Sema, kwa nini tuondoke tena? Mtume katoa agizo hili na mimi sitaki kumudhi mtume, nenda kwa wazee wako. Mwanamke akakusanya vitu vyake akatoka. Wakati anakwenda akakutana na mke wa Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi, wako njiani wanarudi makwao. Akauliza, mnatoka wapi? Akasema, sisi tunatoka kwa mtume, tumeenda kumuomba tusiwe mbali na waume zetu, hali zao watu wazima hawajiwezi kwa lolote, unahitaji kusaidiwa. Kwa tumemuomba mtume, hatutawasemesha chochote, lakini tuwe tunao tunawasaidia. Mtume katuruhusu kubaki nao. Basi akafurahi mke wa Ka'b, akarudi kwa Ka'b akamwambia, nimemwona mke wa Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi wameenda kumwomba mtume wabaki na waume zao, na mimi nifanye hivyo. Ka'b ibn Malik akamwambia, wale wazee Murara ibn Rabi na Hilal ibn Umayya ni watu wazima, mimi kijana nina nguvu zangu najiweza, nenda kwa wazee wako, ondoka, usinifitinishe na mtume. Akaondoka kenda nyumbani kwao. Subhanallah. Hajakaa vizuri Ka'b ibn Malik, inapigwa hodi, anaambiwa zimeongezwa siku 50 za kukaliwa kimya nyie, yani msisemeshwe. Wallahi Ka'b alitamani hii ardhi ingepasuka akaingia ndani yake. Ardhi nzima imemtenga, yani kama vile duniani yuko peke yake, hana mtu mwingine wa kuwa naye, hakuna kumsemesha. Kila anamzungumzisha mtu kamnyamazia kimya, watu wanamtizama tu hivi, aseme chochote atakachosema Ka'b, watu hawamrudishi. Wallahi hii hali ikimkuta mtu katika sisi anakuwa kapatwa na hali mbaya sana. Na wapo baadhi ya watu kule nyumbani tunakaa nao, hizi ni hali zao. Yuko mtu amie ananiambia, wallahi mimi si baba si mama si ndugu zangu, wote wamenitenga. Nilikuwa nakaa nyumbani, babangu akaja kuniambia leo jioni uwe ushahama. Nikahama na mke wangu na watoto wangu, nikaondoka pale. Basi namtafuta babangu anihurumia, nipe msamaha, kakataa. Mama yangu pia kanikata, kaka zangu, ndugu zangu wote. Basi naona duniani niko peke yangu. Kumbe kuna watu wana experience haya maisha. Ka'b alipitia kipindi hichi, akawa hatoki tena ndani, yuko ndani ndani na yeye anafanya tauba, anajuta kwa kile alichokifanya. Alfajiri isiyojulikanwa, anasikia maneno makali, sauti nzito nje inaita, abshir ya Ka'b ibn Malik, abshir ya Ka'b ibn Malik, hongera Ka'b ibn Malik, hongera. Anasema Ka'b ibn Malik, sikuwa na shaka kuna aya zilizoshuka zinazoeleza msamaha wetu sisi kuwa tumesamehewa. Anasema furaha yangu, nikaenda mpaka kule bwana akamwambia kuna nini? Sema kuna aya zimeshuka kwamba mmesamehewa nyinyi. Akamwambia subiri, na farasi wangu chukua wewe, hili burda langu chukua wewe, hii mali yangu chukua wewe. Na ule bwana hakuwa msiri, naye kakusanya kusanya vile, huyo akaondoka nazo. Ndio ukisikia mjumbe hauawi, huyu hakufa, kawa hai mara mbili. Sasa anamiliki vipando na mali ya Ka'b ibn Malik. Ka'b akawa hana kitu, akaenda kuazima nguo tu kwa jirani, akavaa, akatoka, akaenda mpaka kwa Mtume. Sahaba wako wote msikitini pale. Akainuka mmoja katika sahaba akamfuata Ka'b, anasema wallahi sikuona uzuri wa yeyote katika kusimama kwao kama alivyosimama huyo sahaba. Akaja akamwambia hongera sana, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Mtume akamwambia abshir ya Ka'b ibn Malik, abshir ala khairin marra alayka mundhu waladatka ummuk, hongera, hili linapita kwako kwenye umri wako toka umezaliwa, Allah amewasamehe madhambi yenu. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim. Mwenyezi Mungu kawasamehe mtume wake, muhajirina, ansari. Hawa muhajirina na ansari alladhina ittaba'uhu, wamemfuata mtume fi sa'ati al-usra, wakati wa jua kali mno, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, Zilikaribia nyoyo za hawa sahaba kutaka kufarakiana na Mtume. Kweli hali ya hewa hii, tunaenda vitani, Mtume haoni? Walitaka kumfanyia khiana Mtume, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anajua. Anasema thumma taba alaihim, Allah kawasamehe. Innahu bihim raufur rahim, Allah kwa wao ni mpole sana na mwenye huruma juu yao. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Wa ala thalatha, na wale mabwana watatu, Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi'. Wa ala thalathati alladhina khulifu, waliokhalifu ile vita, hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat, walikijifungia ndani wakiona hawasamehiwi, kila wakiamka hakuna kitu kimeshuka, kila wakiamka hakuna msamaha waliopata, mpaka walitamani ardhi chaniki waingie ndani yake. Daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi, wakadhani kwamba hawatasamehewa tena, hawaturudishwa kwa Mwenyezi Mungu tena. Thumma taba alaihim liyatubu, Mungu akawasamehe kwa baadaye kwa tauba zao walizokuwa wamezifanya. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, Mungu msamehevu. Kwa hakika Ka'b ibn Malik anatufundisha kutokukata tamaa na maasi na madhambi tuliyofanya, mpaka ukasema kwa hili mimi Mungu hasamehe tena. Hapana. Idha kunta taghdu fi dhunubi jalida wa takhafu fi lmi'adi yawmin wa'ida falaqad ataka min almuhaimini afuhu wa laqad ataha alayka min an-ni'ami mazida la tayasanna min lutfi llahi fi lhasha fi batni ummuka nutfatan wa walida law arada rabbuka an tasla jahannama khalida lama alhama qalbaka at-tauhida. Kama Mungu angelitaka kutupa motoni milele, asingeupa ilhamu moyo wako ukatubu. Ukiwa unaona kwamba dhambi zako zishakuwa nyingi hautatubu, Mungu kashakupa upole wake. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Tubu, Mungu anabadilisha yale madhambi uliyokuwa umeyafanya ambao ushakatia tamaa, unajua kwamba haya mimi sisamehewi tena. Allah anabadilisha kuwa mema yote. Mungu ni rahisi jambo hilo kufanya muda ambao utarudi kwenda kufanya tauba. Watukufu Islam, haya yote tunajiandaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na madhambi tuliyofanya Allah atukubalie tauba zetu tunazozifanya kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani mpaka kumalizika kwake. Namwomba Mwenyezi Mungu akubali tutakapotubu toba zetu. Namwomba Mwenyezi Mungu atusamehe tunapomuomba msamaha, na namwomba Mwenyezi Mungu atupe rahma tunapohitaji rahma kutoka kwake. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe ridhaa tutapoziomba radhi kutoka kwake. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe kila ambalo kwetu la kheri na tuondoshee kila ambalo kwetu ni la shari, na atujalie katika wale watakaosikia kauli ya wema na wakaofuata wema huo mpaka tutakapokuja kukutana tena hapa hapa katika Masjid Nuru Muhammad. Allah tukutanishe katika kheri duniani na siku ya Kiyama.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.